Utukufu na sifa vyote ni vyake yeye aliye Mungu Mwokozi wetu. Haleluya, haleluya, haleluya tena haleluya. Tunamshukuru Jehova. Karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise. Niko na watumishi wenzangu kutokea pale Dar es Salaam. Tumekuja kwa kazi ya Bwana Yesu, na tukitoka hapa tutaendelea tena mahali pengine kwa kazi hiyo ya Bwana Yesu. Kama alivyosema, hubirini kote kote, nasi tunaendelea kwa utukufu wa jina lake. Amen. Basi neema ya Mungu ikusaidie upate kuelewa, upate kufunuliwa na upate kuponywa kabisa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia huduma hii iko kwenye YouTube channel, na wakati mwingine iko live hata sasa, wakati mwingine nakatakata, ni kwa sababu ya mtandao au minara kuwa mbali na eneo. Kwa hiyo huduma hii iko kwenye YouTube channel. Wale wenye simu kubwa, basi unaweza ukaandika tu Elimlinzi Mbise. Ukiandika kwenye YouTube pale Elimlinzi Mbise, basi utaipata huduma hii inayoendelea hapa na ambayo itaendelea na sehemu nyingine na sehemu nyingine ilikofanyika itakapofanyika. Kumbuka kusubscribe ukishaingia hapo ili uendelee kupata hiyo huduma mara kwa mara. Kumbuka pia kushare na kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu tu. Haleluya. Amina. Yesu ni mkuu, anaweza, anatenda makuu. Haleluya. Pokea neno la Bwana. Katika Zaburi ile ya 33 nitasoma Zaburi ya 33 nitasoma mstari ule wa 18. Zaburi ya 33 nitaanzia mstari wa 18 nitaenda mpaka wa 22, baadaye nitasoma mahali pengine. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinakungoja Bwana, yeye. Narudia tena mstari wa 20. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu, maana mioyo yetu itamfurahia, kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Amina. Haleluya, haleluya. Macho ya Bwana yako kila mahali duniani. Macho ya Mungu wetu yako kila mahali katika ulimwengu, yakitazama kote pote, yanatazama juu ya milima na chini ya milima, baharini, nyumbani, chini ya nchi, hata juu. Kila mahali macho ya Bwana yanatazama, yanaangalia. Haleluya, haleluya tena.
Amen.
Tukisema haleluya tunasema amina, na tukisema Bwana Yesu asifiwe tunasema amina, maana yake na iwe hivyo. Tukisema haleluya maana yake tunasema atukuzwe Mungu, umsifu Bwana, shukuru Bwana. Kwa hiyo usiposema amina maana yake unamruhusu shetani yeye awe ndiye anafurahi. Basi wewe furahi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena na tena. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojao fadhili zake. Tazama, jicho la Bwana liko kwao, linawatazama wale wanaomcha, wanaomuabudu. Tuko hapa kuhubiri habari za Yesu Mwokozi. Tuko hapa kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu, Mungu ambaye anawatazama, anawaangalia, au niseme anawatafuta wamwabuduo, ambao wanamwabudu katika roho na kweli, wanaomwabudu kiuhalisia, wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu yuko akitazama, au niseme jicho
Jicho la Mungu linatafuta. Jicho, haleluya, haleluya.
Haleluya. Jicho la Mungu linawatafuta
Tafuta watu wanaomwabudu, wanaomtukuza katika roho na kweli.
La Mungu linawatazama.
Linawatafuta wale wanaomwabudu yeye katika roho na kweli. Na Mungu yuko akiangalia pande zote ili awaone watu ambao wanamwabudu. Katika siku hii ambako ni ya kwanza katika mkutano huu, nataka ujue jicho la Mungu linakutazama. Jicho la Mungu linatazama milimani na mabondeni. Na Mungu anataka watu wajue, Mungu anataka wewe ujue kwamba anakuona popote ulipo, popote unapokwenda, yeye anakuona, yeye anajua yote, yeye anafahamu yote. Amen. Amina. Kuna watu wanafanya mambo kwa siri, wanafanya ibada milimani za miungu, za masanamu. Kuna watu wanafanya ibada chini ya milima kwenye mapango. Kuna watu wamekaa vilabuni wanafikiri wamejificha kwenye vilabu vya pombe. Kuna watu wamekaa kwenye vyumba vya siri wakifanya mambo ya siri, wakifikiri Mungu hawaoni. Kuna watu wako na mairizi viunoni, kuna watu wako na vitu mbalimbali kwenye miili yao. Kuna watu wanafikiri wamejificha sana kwenye dunia hii, wakitenda maovu kwa siri, wakifikiri Mungu hawaoni, lakini Mungu anawaona. Jicho la Bwana liko mahali popote.
Mike.
Jicho la Bwana liko mahali popote kokote, linatazama kila mahali, linawaangalia watu wote na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, yeye anaviona. Hebu tazama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawapo kabisa kwenye ibada. Roho Mtakatifu, rudisha waliotoka. Malaika mlioko hapa, rudisha fikra za watu wengine hawapo kabisa, lakini jicho la Bwana linakuona. Inawezekana unawaza sijui kitu gani mbali kabisa, lakini jicho la Bwana linakuona, unajua. Haleluya, haleluya. Jicho la Bwana linaona kila kitu, kila mahali. Na niseme kwamba kuna watu wanatenda mambo yao kwa siri, wakifikiri Mungu haoni. Mungu anaona kila kitu, chochote kinachoendelea. Kuna watu wanafanya mauaji kwa siri, Mungu anaona kila mahali. Usije ukamwaga damu, maana jicho la Bwana linakutazama mahali popote. Na watu wanafanya maovu kila mahali, wakifikiri Mungu hawaoni. Mungu hakutuleta duniani kumwaga damu za watu. Mungu hakutuleta duniani kufanya maovu. Mungu hakutuleta duniani kujificha. Mungu hakutuleta duniani kuiabudu miungu kwenye milima. Mungu hakutuleta duniani kufanya uovu. Mungu amekuleta duniani umtumikie, umwabudu, umtazame yeye, uyainue macho yako kumtazama yeye, na yeye anakutazama wewe, anakuangalia wewe, anaona kila kitu, anajua kila kitu, anaweza kila kitu. Haleluya. Tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Mgonile. Haleluya. Yesu ni Bwana wa mabwana, na jicho la Bwana linatazama na kuona kila mahali. Amen. Haleluya. Yesu ni mweza, anaweza yote. Mtazame yeye, mwangalie yeye. Anasema jicho la Bwana liko kila mahali, linatazama. Amesemaje pale? Linawatazama wenye haki, linawatazama wamchao. Tuko hapa kwa sababu tunahitaji tuwe na madhabahu ya Mungu aliye hai. Tusiwe na madhabahu ya miungu, tusiwe na madhabahu ya kilabuni, tusiwe na madhabahu ya uasherati na uzinzi, tusiwe na madhabahu ya mababu na mababu, tusiwe na madhabahu ya machifu tena. Tuwe na madhabahu moja, madhabahu ya Mungu mkuu, Mungu mtakatifu aliyeketi mahali pa utukufu, ambaye ni muweza wa kila kitu. Tunahitaji kuwa na madhabahu moja, madhabahu takatifu ya Mungu aliye hai, kwa sababu yeye ametuleta tuwe na madhabahu, madhabahu takatifu. Haleluya, haleluya. Uwe na madhabahu moja ambayo ni takatifu, madhabahu ya Bwana, madhabahu inayomtukuza Mungu mtakatifu, madhabahu ambayo inamsifu yeye aliyetukuka. Jina la Bwana libarikiwe, tena lisifiwe milele. Kuna watu ambao wako na miungu majumbani mwao, mioyo yao imeshikilia miungu, lakini Mungu anataka tumwabudu yeye peke yake. Ndipo anasema jicho lake linawatazama wamchao, wamwabuduo, walio na haki. Jicho la Bwana linawatazama, linawaangalia. Mungu anawatafuta. Mungu anatafuta watakaomwabudu na watakaomwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jicho la Bwana linawatazama, linawaangalia. Kwa hiyo ukitembea kwenye hii dunia, Bwana Yesu asifiwe, usitazame huku na kule, wewe tazama madhabahuni. Yaani sasa hivi tazama tu madhabahuni, angalia mbele, usikiliza neno la Mungu. Unapotembea kwenye hii dunia, katika ardhi hii, ujue katika nchi hii, kwenye milima, mabonde, mijini na vijijini, jicho la Bwana linaona, linakuona. Mungu anakuona. Hebu sema Kinyakyusa, Mungu anakuona. Sema kwa sauti. Kyala akuona, Kyala kumuona, Kyala kukuona, Kyala kukuona. Haleluya, amen. Kyala anakuona ukiwa kilabuni, ukiwa kwenye miungu, ukiwa kwenye giza, anakuona kote pote. Na jicho lake linataka likuone wapi? Ukiwa kwake kwenye ibada moja tu takatifu, ukiwa kwenye madhabahu yake. Hataki akuone kwingine Yesu. Yesu anataka akuone kwenye madhabahu. Jenga madhabahu ya Bwana, kaa kwenye madhabahu na Bwana, muabudu Yesu, tumikie Yesu. Yesu yupo kwa ajili yako, atakuponya magonjwa yako, ataziondoa kazi zote za giza. Alikuja azivunje kazi zote za Ibilisi. Haleluya, haleluya. Tena Yesu yupo azivunje au aziharibu kazi zote za Ibilisi hata sasa. Tafuta madhabahu iliyo hai, tafuta madhabahu iliyo takatifu. Umwabudu Mungu katika madhabahu iliyo takatifu. Umwabudu Mungu katika madhabahu iliyo takatifu. Ukae na Mungu, uishi na Mungu, tembea na Mungu, tembea na Yesu, kwa sababu anakuona na anataka akuone ukiendelea kumtumikia. Maisha yetu yote tumtumikie yeye, maisha yetu yote tumwabudu yeye. Mwabudu kwa sababu atakuponya na mauti. Biblia hapa imesema katika Zaburi tuliyosoma, anasema atakuponya na mauti, atakuondolea mauti, atakuponya na mauti. Naposema mauti, maana yake kuna mauti, dhambi inaleta mauti, kufa kiroho. Ukiishi kwenye dhambi umekufa, uko mautini. Kama hujaokoka, maana yake ni mfu unayetembea. Narudia tena, kama hujampa Yesu maisha yako awe ndiye mtawala na mmiliki, maana yake wewe ni mfu unayetembea. Yaani unatembea lakini ni mfu, kama inavyosema Biblia, sio kama inavyosema mimi. Kwa hiyo anatuokoa na mauti. Ziko mauti mbalimbali, zingine zinatengenezwa na wachawi na waganga na mizimu na miungu, lakini zote hizo tunaweza kuokolewa kwa njia moja ya kuwa na madhabahu takatifu, kumwabudu Mungu mtakatifu, kukaa kwa Mungu aliye hai, kuishi maisha ya wokovu. Usikae kilabuni, kaa kanisani. Usikae kwenye miungu, kaa kwa Mungu aliye hai. Usikae kwenye giza, kaa kwenye nuru. Mungu wetu ni nuru, sio giza. Yeye ni nuru, ameangaza kote pote, ili watu wasikae kwenye giza, bali wakae kwenye nuru. Haleluya, haleluya. Kule Haleluya, wa baba kule nyuma kabisa, haleluya. Neema ya Yesu iwe juu yenu. Tuishi katika neema ya Kristo, tuishi katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Usitafute madhabahu nyingine, usikubali kushikana na miungu, shikamana na Mungu aliye hai. Haleluya, shikamana na Mungu aliye, usitafute miungu. Miungu itakupeleka kwenye mauti, miungu itakudanganya, na wengi wamedanganywa na miungu. Kwenye vilabu vya pombe kuna miungu, kwenye vilabu vya pombe kuna miungu, na kwenye mapango milimani na mabondeni ambako watu wanaweza wakamwabudu, huko ni miungu na ni mauti. Na Mungu anaona yote, anaona kote. Kwa hiyo tafuta kukaa na Yesu, tafuta madhabahu ya Yesu iliyo hai. Ziko madhabahu nyingi katika wakati huu sasa, ziko madhabahu nyingi, ziko madhabahu nyingi, na nyingine ni madhabahu ambazo zinafisha vile vitu ambavyo watu wamepewa na Mungu. Kwa hiyo tafuta madhabahu itakayoendelea kukufanya kuwa hai kiroho, maisha yako yawe hai, utembee na Yesu, utembee na Mungu, tembee na Roho Mtakatifu, uishi katika Roho Mtakatifu. Jicho la Bwana liko kwao wanaomcha, wanaomwabudu. Mwabudu Mungu, mche Bwana, Bwana anakuona. Nisikilize, Yesu anaona mpaka ndani ya moyo wako sasa hivi hapa. Anaona mpaka kwenye akili zako sasa hivi. Anaona mpaka kwenye mishipa ya damu inayopitisha damu kwenye mwili wako. Hakuna asichokiona kwetu, hakuna asichokijua kwetu. Yeye anaona vyote, yeye anajua vyote, anaona kila kitu. Huwezi kumficha kitu. Basi hakikisha unakuwa wazi mbele za Bwana. Uwe wazi mbele za Bwana, kwa sababu yeye anakuona kote pote, anajua yote. Basi kuwa wazi mbele zake, wala usiwe aliyejificha, bali aliyejiweka wazi mbele za Mungu ambaye yeye ni nuru, nuru inayoangaza watu wapate kuokolewa, watu wapate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe ukashikamana na vitu ambavyo mababu walishikamana navyo. Usidanganywe ukashikamana na miungu. Shikamana na Mungu aliyekuumba. Miungu haikukuumba na miungu haiwezi kukuokoa, miungu haiwezi kukusaidia, miungu itakuangamiza. Lakini Mungu tunayemwabudu, tuliyemhubiri hapa, Yesu Kristo tunayemhubiri hapa, Yesu Kristo tuliyemleta, ambaye tunatembea naye huko na huko, Yesu Kristo unayesikia habari zake, yeye ana uzima, uzima wa milele. Yeye ana nuru, nuru ya milele. Yeye kwake hana mauti, anao uzima, tena uzima tele tele. Katika Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 9 na wa 10 anasema yeye amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Shetani yeye ni wa kuchinja, ni wa kuharibu, ni wa kuangamiza, lakini Yesu yupo kwa ajili ya wewe uwe na uzima kisha uwe nao tele. Njoo kwa Yesu mwenye uzima, akupe uzima, akupe nuru, akupe baraka, akupe wokovu, akupe pumziko, akupe ushindi, akupe neema, akupe neema juu ya neema, akupe uweza na nguvu juu ya dunia hii, na akupe kukaa salama. Salama iko ndani ya Yesu. Sema amina. Pigie na makofi ya shangwe Yesu wa Nazareti aliye hai. Hakuna salama pengine, hakuna salama pengine. Salama ni kwa Yesu peke yake. Salama iko kwa Yesu peke yake. Tunakwenda taratibu kabisa. Pokea neno la Mungu taratibu kabisa na utembee nalo kwa nguvu zote. Sasa ukitoka hapa, ujue unapotoka hapa, unapotembea huko utakakotembea, huko utakako kwenda, Mungu anakuona. Yaani anakuona. Rudia tena ile kilugha. Mungu anakuona. Anakuona. Haleluya. Ukitoka hapa unakokwenda, anakuona.
Wengine wako kanisani, wengine wako kwenye miungu, wengine wako kwa wachawi, wengine wako kwa waganga, wengine wakitoka kanisani wanakwenda kwenye kilabu cha pombe, wengine wakitoka kanisani wanakwenda kwenye uasherati, uzinzi, wengine hivyo. Mambo Mungu hataki michanganyo na michanganyo, anataka walio safi, waliochagua kuwa na usafi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na Mungu anaona mioyo yetu. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakao muona Mungu. Moyo wako ukoje? Na jicho la Mungu linaona, umdanganyi, hutamdanganya. Wengine mioyo yao imejaza chuki, wengine mioyo yao imejaza hasira, wengine mioyo yao imejaza kulipa kisasi. Wanasema atanitambua kwamba mimi ni nani. Mkristo aliye na Kristo hawezi kutembea na mawazo hayo wala mipango hiyo. Hiyo ni mipango ya kuzimu ya shetani. Wewe tembea na mipango ya mbingu mbingu kwamba ninasamehe, ninaachilia, atajua mwenyewe. Mimi na Yesu natembea na Yesu. Yesu ndiye atakayenibariki, atakayenilinda. Yesu ndiye atakayeniponya. Yesu ananitosha. Yesu atanisaidia. Yesu atanibariki. Tembea na Yesu, usitembee na watu mioyoni mwako. Tembea na Bwana. Haleluya, haleluya. Huyo Mungu anamuona, atendaye anayeyatenda Mungu anamuona, na Mungu anaweza kufanya yote. Ngoja niendelee kidogo kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana, asifiwe milele yote. Sema amina kubwa tena. Nafsi zetu zinamgoja Bwana. Ni swali la msingi, nafsi yako iko inamgoja Bwana kweli kweli? Kwa sababu yeye macho yake yanatutazama. Nafsi yako inamgoja nani? Ukawe na ungojevu au subira, nafsi yako ikamgoje Bwana. Katika dunia hii nafsi yako imgoje Bwana. Unapomgoja Bwana, unaendelea kumwabudu yeye, unaendelea kukaa kwenye madhabahu yake, unaendelea kuishi na yeye, unatembea na yeye, kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya tena. Maana mioyo yetu itamfurahia. Moyo wako ukafurahie, moyo wako umfurahie Mungu peke yake, moyo wako umfurahie Bwana Yesu peke yake. Yaani maana yake ujazwe na neno lake, umfurahie siku zote, usifurahie pombe. Unajua kuna watu wanafikiri huzuni zao na taabu yao itaondolewa kwa kunywa pombe, au uchungu walio nao utaondolewa kwa kunywa pombe, mawazo yataondoka kwa kuvuta sigara, kwa kuvuta bangi. Huo ni udanganyifu wa shetani. Toka kwa Yesu ambaye atakupa pumziko. Pombe kukupa raha wala haiwezi kukupa pumziko, inakutesa. Pombe ni sumu. Haleluya. Kawaulize hata madaktari kama uniamini mimi. Uliza madaktari vizuri, madaktari mahospitalini watakwambia. Nafsi yako haiwezi kufarijiwa, kushibishwa na kuwezeshwa na kitu chochote cha dunia, iwe fedha, anasa yoyote ya dunia haiwezi kukusaidia. Nataka nikwambia kwamba bali neno la Kristo Yesu anatosha kuishibisha nafsi yako. Yesu anatosha kuiponya nafsi yako. Yesu anatosha kuinua nafsi yako. Anaweza kuipa nafsi yako raha ya kutosha, amani ya kutosha, baraka za kutosha, alafu kamaki mahali ambako ni salama. Haleluya, haleluya. Ukawa salama siku zote. Amina. Haleluya. Amina, amina. Asifiwe Yesu. Huna kitu kinaweza kukusaidia kwenye dunia hii. Huna kitu kinaweza kikakufanikisha kwenye dunia hii ila neno la Kristo, madhabahu ya kaa na Yesu, tembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe milele. Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu anakuhitaji. Mwambie Yesu anakuona. Kule ulikoweka moyo wako, mwambie Yesu anakuona. Mwambie anakuona ulipoweka moyo wako. Mwambie rudisha moyo wako kwa Yesu. Mwambie weka moyo wako kwa Yesu. Haleluya.
Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Uwe na ujasiri wa kumwambia Mungu, uwe na ujasiri wa kusema ndani yako, Ee Bwana, fadhili zako zikae nami, kwa sababu nilikungoja, kwa sababu nimekutazama, kwa sababu nimekusubiri wewe. Nafsi yangu ya kungoja wewe. Uwe na ujasiri ndani yako, uwe na uhakika ndani yako. Amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwe na ujasiri wa namna hii kama nafsi yako yamngoja Bwana. Angalia Zaburi ya 34 pia mstari ule wa 15. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Wewe ni mtenda haki? Unatenda haki ya Mungu? Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Mstari wa 18 33 anasema, tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Zaburi ya 34 mstari ule Zaburi ya 34 na mstari ule wa 15 anasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao, maombi yao, kuita kwao. Macho ya Bwana yanawaelekea watu wa namna hii, walio na haki, wamchao, walio madhabahuni pake, wanaoishi ndani ya wokovu, wanaoishi ndani ya ufalme wa Mungu. Usikae kwenye ufalme wa giza, kaa kwenye ufalme wa Mungu. Jicho la Mungu linatafuta watu wa namna hii. Mungu anatamani wamwabudu, na Mungu anahitaji watu walio kwenye giza watoke kwenye giza waje kwenye nuru yake. Mungu anataka watu walioshikiliwa na kilabu cha pombe watoke kilabuni waje wamwabudu. Mungu anataka watu walioshikiliwa na uchawi na uganga watoke kwenye uganga na uchawi waje kwa Mungu aliye hai. Mungu anataka watu ambao wanatembea kwenye giza wasitembee na giza, watembee na nuru, kwa sababu ameleta nuru ili watu waishi katika nuru. Sema amina. Haleluya. Angalia mstari wa 16. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Uso wa Bwana ni juu ya wale watendao uovu, na Mungu anataka aliondoe kumbukumbu lao katika dunia. Uso wa Mungu unawatazama watu ambao wako pia katika maovu. Kwa hiyo jicho la Mungu aliwaangalii wenye haki tu. Jicho la Mungu aliko upande mmoja tu. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Unanipata? Uso wa Mungu unawatazama wenye haki, watakatifu, lakini pia anawatazama hao walio katika uovu, na anasema ataliondoa kumbukumbu lao. Angalia kumbukumbu lako lisije likaondolewa. Angalia usije ukafutwa kwenye kitabu cha uzima. Kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha hukumu. Jitahidi maisha yako yasikae kwenye kitabu cha hukumu. Leo kama jina lako halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima, likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kama jina lako liko kwenye kitabu cha hukumu, likaondolewe kwenye kitabu cha hukumu, likaletwe kwenye kitabu cha uzima. Kama jina lako limeandikwa kwenye kilabu cha pombe, kwamba lazima wanasema huyu lazima atakuja. Unajua kilabu cha pombe nacho kina vitabu vyake, wanajua kabisa huyu ni mteja wetu. Kule kwa waganga wa kienyeji wanajua kabisa huyu ni mteja wetu, lazima atakuja tu. Oh, kule kwenye mizimu wanajua huyu atakuja tu, atakwenda kanisani lakini lazima atarudi hapa. Jina lako likafutwa kwenye kitabu hicho, likaandikwa kwenye kitabu kimoja, kitabu cha uzima, kitabu cha ufalme wa mbinguni, ambacho ni kitabu ambacho kina uzima, kina watakatifu, kina wana wa Mungu. Usikubali jina lako likawa kwenye kitabu cha watakaofutwa kwenye kumbukumbu za Mungu, bali kitabu cha kumbukumbu ambacho Bwana akitazama atakukumbuka. Atayafuta na machozi yako, ataondoa na huzuni zako, ataondoa na taabu zako, atakukumbuka. Uliniabudu, Wale watu walitoka Dar es Salaam, Dar es Salaam wakaleta mkutano wa Injili. Ulitii, ulisikia, uliachana na miungu, uliachana na pombe, uliachana na uzinzi na uasherati, uliachana na uchawi na uganga, ulitii mwanangu. Ninakukumbuka siku ile ya kwanza ya mkutano na siku ya pili na siku ya tatu, ulitii, ulikubali, jina lako likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ninakukumbuka wewe uliokoka siku ya kwanza ya mkutano au uliokoka siku ya pili ya mkutano. Wewe ulikubali, ulitii, sasa utakula mema ya nchi hapa na mbinguni, utakula mema ya nchi. Bwana analitazama, analitazama kumbukumbu lao watenda maovu, alifuta, aliondoe, wasiwepo. Angalia usije ukawa miongoni mwa watakaofutwa kwenye kumbukumbu za Bwana. Nimesoma kwenye Biblia, sio maneno yangu. Anasema na watazama waovu, alifute kumbukumbu lao katika dunia hii. Ukawe mmoja ambaye Mungu hata kusahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnasema kiala nunu eh? Kiala nunu eh? Kiala. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Hawezi kukusahau, hawezi kukufuta kwenye kumbukumbu zake, atakuhifadhi. Mwamini, kaa kwake. Njoo, kaa nyumbani mwa Bwana, mwabudu, tumikie Yesu. Uwe mmoja wapo atakayekumbukwa. Mbingu zikitazama zinasema huyu ni mwanangu, ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, jina lake lipo, kumbukumbu zipo, alitii, alinitumikia. Anaposema habari ya kumbukumbu, pia kumbuka Mungu anatazama matendo yetu, mienendo yetu, jicho lake linatazama mambo unayoyatenda, unafanyia nini watu. Kwa sababu nikasema uwe na ujasiri. Hapo amesema wa kusema, e Bwana, fadhili zako na zikae nami. Huwezi ukawa na ujasiri moyoni mwako wa kusema kumbukumbu hilo, kwamba ukasema Bwana fadhili zako zikae nami, ikiwa uliishi maisha ya giza, uliishi maisha ya kutesa watu, uliishi maisha ya uovu, uliishi maisha ya kupiga kona kona, ulikuwa unafanya mizaa. Watu wengine wanafanya mizaa mpaka kanisani, wanafanya mizaa kwenye ibada. Mungu sio wa kufanyiwa mizaa mizaa. Yesu sio wa kuchezewa chezewa. Tunatakiwa tumwamini, tutetemeke mbele zake, tukilisikia neno lake tutetemeke mbele zake, tusujudu, tuabudu, kwa sababu yeye ni mtakatifu, ni Mungu mkuu, ni Mungu wa kuabudiwa. Hatuna mwingine wa kumwabudu ila yeye peke yake. Usiwe na miungu mingine ila Mungu mmoja aliye mtakatifu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mwabudu yeye peke yake, mwabudu yeye peke yake. Haleluya, haleluya, tupungiane mkono. Mwabudu yeye peke yake, usiwe na miungu. Amina, sema amina, amen. Usiwe na miungu mingine, usishikamane na vitu vingi vya dunia, shikamana na Yesu, atakuponya na uharibifu wa dunia, na kumbukumbu lako litakuwepo mbinguni.